يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim ish naran wa sayaslawna sa'ira wal iyad billah. Walaji mali ya mayatima kwa dhulma, kadhalik adhabu yao wanachoweka katika matumbo yao ni moto wa jahannam wal iyad billah. Na hili leo ni jambo ambalo baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu wamelichukulia kwa usahali mno. Wako baadhi ya watu wal iyad billah ikhwani, wameonelea kwamba hii ndiyo njia ya biashara ya rahisi, kwamba pengine mtu afungue pahali aweke mayatima wachukue kutoka hapa na pale, pengine ni mayatima wa ukweli au si mayatima, Allahu a'lam. Almuhim sasa watumie wale mayatima wawe ni kitega uchumi cha kupata kufanya biashara. Fayajma tabarruat an-nas wa yajma as-sadaqat bismi ish bismi al-aitam, anakusanya mali ya Waislamu kwa jina la hawa mayatima. Wa aktharu hadhihi al-amwal al-majmu'a, na mali hii nyingi inayokusanywa, akthar hadhihi al-amwal ila batni, inakwenda katika tumbo lake yeye. Wale mayatima wanapewa sehemu ndogo sana katika ile mali. Na hii ni hatari kubwa ayu alikhwa, kwa ambao wameghafilika na jambo hili, kwa kughafilika au kwa kuteleza au kwa kusahau au kwa kuchezewa na shetani. Ni jambo la hatari ayu alikhwa, maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika adhabu na ukuba yake, ma yakuluna fi butunihim illa annar, wanachoweka katika matumbo yao ni moto wa jahannam wal iyad billah.
صل وسلم وبارك.